Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 5 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema Makalla kukatwa CCM kaa kimya. Huyo ni Makalla asema ukikatwa CCM kaa kimya, lakini awaonya wagombea wake, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyu ni Makalla anasema ukikatwa CCM kaa kimya, awaonya wagombea wake, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Lakini mfumo wa elimu nchini wakosolewa, hautoi majibu ya matatizo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mfumo wa elimu nchini wakosolewa, hautoi majibu ya matatizo. Lakini bado kuna habari inayosema maziko ya Musuguri ya wakutanisha majenerali. Maziko ya Musuguri ya wakutanisha majenerali. Lakini bado kuna habari inayosema Tundu Lissu atoa sababu za kutojiandikisha kupiga kura. Tundu Lissu atoa sababu za kutojiandikisha kupiga kura. Lakini wabunge waibana serikali ilipe madeni sugu ya wazabuni. Wabunge waibana serikali ilipe madeni sugu ya wazabuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi. Linaanza na habari kubwa inayosema kuku watumika kusafirisha unga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema kuku watumika kusafirisha unga ni wakiwa hai. Kete ndogo zatumika huku mmoja akiwa na uwezo wa kusafirisha gramu 200 mpaka 300. Mamlaka za dawa za kulevya yafunguka, wataalamu wa mifugo waonya. Hiyo ni habari kubwa inayosema kuku watumika kusafirisha unga. Lakini dada kaka kizimbani madai ya kugushi wosia wa mama yao. Dada kaka kizimbani madai ya kugushi wosia wa mama yao. Lakini CCM ya watuliza walioanguliwa kura za maoni. CCM ya watuliza walioanguliwa kura za maoni. Lakini safari ya mwisho ya Jenerali Musuguri Butiama. Safari ya mwisho ya Jenerali Musuguri Butiama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kimataifa, wa Marekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump leo. Wa Marekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari kubwa ukurasa wa 3 inasema Dr. Mwinyi kuendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara Zanzibar. Dr. Mwinyi kuendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara Zanzibar. Lakini CCM mguu sawa serikali za mitaa. CCM mguu sawa serikali za mitaa. Makalla ashtukia mkakati wa upinzani, asema hakuna kulala katika kusaka kura kila kona, kijiji au kitongoji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali ya wataka wananchi kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Serikali ya wataka wananchi kukabili mabadiliko tabia ya nchi. Lakini NMB yaja na programu elimu ya fedha kwa Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NMB yaja na elimu programu ya elimu ya fedha kwa Watanzania. Lakini PPRA yataja mafanikio mfumo wa manunuzi wa NeST. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Tanzania Leo lenye lina habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema Samia ang'ara kila kona. Hiyo ni habari inayosema Samia ang'ara kila kona. Lakini kuna habari inayosema Jenerali Musuguri ameacha alama ya uzalendo. Huyo ni Biteko asema Jenerali Musuguri ameacha alama ya uzalendo, lakini alikuwa mstari wa mbele kuiokoa taifa. Lakini kuna habari inayosema China Tanzania zaangaza neema kwa wakunga. China na Tanzania zaangaza neema kwa wakunga. Lakini Samia misingi utawala bora na weledi izingatiwe. Huyo ni Rais Samia asema misingi na utawala bora na weledi uzingatiwe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza na yenyewe kurasa za mbele kuna habari inayosema Dr. Biteko, Sengerema inahitaji maendeleo si maneno. Huyo ni Dr. Biteko asema Sengerema inahitaji maendeleo na si maneno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini JK aguswa na NMB kuwa sehemu yanayopambana dhidi ya ugonjwa wa moyo. JK aguswa na NMB kuwa sehemu ya wanaopambana dhidi ya ugonjwa wa moyo. Lakini bilioni 46.3 kuboresha miundombinu Kigoma. Bilioni 46.3 kuboresha miundombinu Kigoma. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inasema shule ya msingi Anglo Junior watembelea hifadhi ya Mikumi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini bado kwenye habari tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa mbele kuna habari inayosema wanafunzi 1500 stashahada wapata mikopo Zanzibar. Lakini Tanzania na Kenya Uganda kiwango mfumuko wa bei. CCM yaagiza wagombea serikali za mitaa wasibweteke. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini PPRA yaokoa bilioni 15 ununuzi wa umma. PPRA yaokoa bilioni 15 ununuzi wa umma. Zipo nyingine trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji ni manufaa ya mfumo mpya wa NeST. Lakini vikundi 210 makundi maalum vyapata zabuni ya bilioni 9. Lakini ukurasa wa 4, Majaliwa ataka ubunifu rasilimali watu. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka ubunifu rasilimali watu. Lakini mzee Kurtini akidaiwa kugushi wosia. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Mzee Kurtini akidaiwa kugushi wosia. Lakini kwa heri ya kuonana Jenerali Musuguri. Hiyo ni habari kwa gazeti lako la Habari Leo nasema jenerali kwa heri ya kuonana Jenerali Musuguri. Na tukiangazia kwenye gazeti la Jamhuri na yenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema mfuko wa taifa wa maji mkombozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini Dr. Samia Nchimbi wameshafunga bao. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Mfanyabiashara tapeli aivuruga Zanzibar. Mfanyabiashara tapeli aivuruga Zanzibar. Lakini Wachina watumia PF3 kudhulumu haki. Wachina watumia PF3 kudhulumu haki. Lakini ziara ya Loa Rais Samia amelenga vema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini tembo walevi watesa wananchi. Hiyo ni habari inasema tembo walevi watesa wananchi. Aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa arudishe mahari. Hiyo ni habari ukurasa 11. Aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa arudishe mahari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye habari kubwa linaanza na habari inayosema SMZ kuendelea kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi. Lakini maagizo ya Majaliwa utawala bora barani Afrika. Maagizo ya Kassim Majaliwa ni utawala bora barani Afrika. Lakini Makala ashusha presha wana CCM waliochujwa. Makala awashusha presha wana CCM waliochujwa. Na Dr. Biteko tunamuenzi Musuguri kwa uzalendo. Huyu Dr. Biteko asema tunamuenzi Musuguri kwa uzalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Demokrasia na yenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema serikali yadaiwa trilioni 97. Na hiyo ni habari inasema serikali yadaiwa trilioni 97. Lakini kiongozi wa wazee ACT Wazalendo afariki dunia. Kiongozi wa wazee ACT afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema Jenerali Musuguri ameacha alama ya uzalendo. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari za kipaumbele inaanza na habari inasema polisi ya nasa watuhumiwa 47 matukio ya uhalifu Dar es Salaam. Polisi ya nasa watuhumiwa 47 matukio ya uhalifu Dar es Salaam. Lakini CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. Na Rais Dr. Samia apaisha kwa kasi bajeti ya TARURA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inasema mkutano wa 7 mamlaka za mahakama Afrika wahitimishwa. Mkutano wa 7 mamlaka za mahakama barani Afrika wahitimishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Dira kwenye habari kubwa inasema serikali yaongeza bajeti ya TARURA kuboresha miundombinu. Lakini wana CCM tusiboteke, Makala wataka kuipambania chama kwani uchaguzi huu hakuna kupita bila kupingwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini madaktari bingwa 60 wa Samia kutoa huduma ya matibabu Mwanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Madaktari bingwa 60 wa Dr. Samia kutoa huduma za matibabu Mwanza. Lakini Tanzania kupambana na kukomesha matumizi ya zebaki. Tanzania kupambana na kukomesha matumizi ya zebaki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, ina habari kubwa inayosema tuzingatie misingi ya utawala bora, usimamizi rasilimali watu. Huyu ni Kassim Majaliwa. Lakini serikali ya kusanya bilioni 325.3 tangu DP World kuendesha bandari. Lakini idadi ya visa vya ugonjwa wa Mpox nchini Kongo yapungua. Na mfumo wa NeST waleta mageuzi makubwa PPRA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na yenye habari kubwa ipo kipaumbele, inaanza habari inayosema serikali kulipa madeni baada ya uhakiki upatikanaji wa fedha. Lakini CCM uchaguzi serikali za mitaa hakuna kulala. Rasilimali watu ina mchango mkubwa serikalini. Huyu ni Kassim Majaliwa asema rasilimali watu ina mchango mkubwa sana serikalini. Lakini Dr. Biteko Jenerali Musuguri alijitolea kuhakikisha Tanzania inabaki na amani na usalama. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Linaanza na habari inayosema Gamondi ataja timu za ubingwa ligi kuu. Gamondi ataja timu za ubingwa ligi kuu, asema ni 4 ambazo kila mmoja inaweza kuchukua pointi kwa mwenzake. Lakini Fadlu, dabi ijayo Simba Yanga itaamua bingwa. Huyo ni Fadlu asema dabi ijayo Simba Yanga itaamua ubingwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo inaandika Simba kukipiga na KMC. Simba kukipiga na KMC. Tabora United yaipiga Mashujaa goli 1-0. Lakini Yanga Princess imepeleka malalamiko shirikisho la soka TFF baada ya kugundua Alliance Girls imetumia mchezaji wa kigeni kinyume na sheria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo kwenye michezo inaandika ni hofu ya Al Hilali wa muota Aziz Ki. Kuna nini? Lakini habari inasema ni hofu ya Al Hilali wa muota Aziz Ki. Lakini Rais Samia amlilia msanii Grace Mapunda. Ngorongoro Heroes yaenda kambini Misri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la The Sport, gazeti la michezo linaandika Fadlu apiga hesabu upya. Lakini Gamondi ashtuka Yanga, Sopo afunguka kuongezewa mkataba mpya. Lakini kocha wa Azam FC Tausi, hii ndiyo Azam ninayoitaka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la The Sport kwenye michezo na burudani. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti na yenyewe kwenye michezo linaandika hesabu tamu, Gamondi afunguka na hodha Al Hilali atia neno. Lakini bado kuna habari inayosema ni ngumu kumpata Yamal katika ardhi yetu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Kimataifa anasema ni ngumu kumpata Yamal katika ardhi yetu. Lakini msikie Manula Simba ni nini anachokitaka kukisema, lakini habari inasema msikie Manula Simba. Lakini kwenye gazeti la Jamhuri kwenye michezo limeandika tunaichukulia poa chani. Hilo ni gazeti la Jamhuri linaandika tunaichukulia poa chani. Lakini kwenye gazeti jingine kurasa za gazeti la Majira linaandika Simba na KMC kuchezwa kesho. Simba na KMC kuchezwa kesho. Msigwa watuliza wa Tanzania Stars kufungwa. Msigwa watuliza wa Tanzania Stars kufungwa. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti kurasa za michezo linaandika Simba kukaa kileleni leo mbele ya KMC. Simba kukaa kileleni leo mbele ya KMC. Lakini Chuku afunga penati Tabora United ya ilaza Mashujaa goli 1-0. Chuku afunga penati Tabora United ya ilaza Mashujaa goli 1-0. Lakini kimataifa, Real Madrid yavutiwa na Alexander Arnold. Real Madrid yavutiwa na Alexander Arnold. Lakini Arsenal kumnunua winga wa West Ham. Arsenal kumnunua winga wa West Ham. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.